Moja ya sakata kubwa ambalo linaendelea kwa sasa hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum maarufu kama Feitoto, ambaye tangu mwezi wa 12 huu umeingia. Kama unafuatilia ishu za kimichezo utakuwa umekutana na taarifa ambayo inasema mchezaji huyo anahitajika na klabu ya Azam, matajiri wa Chamazi. Sasa ilikuwa taarifa zinaenda, wachambuzi wetu hapa EastAfricaRadio na East Africa TV walikuwa wanachambua, wengine wakafika mbali zaidi mpaka kusoma mkataba wake na vitu kama hivyo. Ila siku ya jana lilifumuka fumu kuhusiana na taarifa hizi za Feisal Salum kwenda Azam, na yeye mwenyewe kupitia katika peji yake ya Instagram pamoja na Twitter, Feisal Salum alishare ujumbe wa kuwaaga klabu ya Yanga kwamba anatimkia zake Azam, kwa kushusha bonge moja la ujumbe ambao unasema: umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans, Yanga, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko. Tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikikumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlioonyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilobudi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo. Mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia, mpaka wakati mwingine tena. Kwa heri ya kuonana. Hii ndio barua ambayo aliandika Feisal Salum Feitoto kuaga mashabiki wa Yanga baada ya taarifa kuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo inasema sasa hivi mchezaji huyu anaenda kuwa mali ya klabu ya Azam, matajiri wa jiji. So baada ya barua hii ilishushwa barua nyingine ambayo hii sasa inatoka kwenye klabu ya Young Africans, ambao wao walimjibu Feisal baada ya kuandika barua hiyo ya kuondoka zake Azam kwa sababu kuna ishu za kimikataba hazijakaa sawa. Na inukuu hii barua ambayo imeandikwa na klabu ya Yanga na wamepost wao wenyewe kwenye peji yao ya Instagram pamoja na Twitter. Klabu ya Yanga inapenda kujulisha umma na wanachama wa Yanga kuhusiana na taarifa za mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah zilizoenea katika mitandao ya kijamii. Klabu inathibitisha kupokea barua kutoka mchezaji tarehe 23 Disemba 2022 inayoeleza kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Klabu ya Yanga imemwandikia na kumjibu Feisal, na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo. 1. Hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. 2. Kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeeleza taratibu zote juu ya jambo la aina hii. 3. Kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa na upande mmoja tu, bali kujadiliana na upande wa pili wakati msimu wa ligi ukiwa unaendelea. 4. Kwa mazingira hayo, barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya kisheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji. 5. Na kwa mantiki hiyo tumemwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoelezwa katika mkataba huo. 6. Klabu pia imemkumbusha Feisal mkataba wake wa sasa ni halali hadi ifikapo tarehe 30 mwezi wa 5 2024. Pamoja na hayo, tunapenda kuujulisha umma kuwa kwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal kwa klabu yetu, tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wawakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda mkataba wake wa sasa ambao unaishia Mei 2024. Klabu tayari imesharejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 112 ambazo Feisal aliziweka katika akaunti za klabu. Tunapenda kueleza kuwa kuna utaratibu na kanuni za Shirikisho la Soka Tanzania TFF na zile za Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA ambazo ni lazima zifuate na timu yoyote ile inayotaka kumsajili mchezaji yoyote wa klabu ya Young Africans Yanga. Yanga inasisitiza kuwa Feisal Salum ni mchezaji halali wa Yanga, ana mkataba hadi kufikia Mei 30, 2024. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Young Africans Sports Club. E bana, hii ndio ilikuwa barua ya klabu ya Yanga kumjibu mchezaji wao Feisal ambaye aliaga tayari anaondoka kwenye klabu hiyo na kutimkia Azam.